Mkuu wa Mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela amewachapa viboko wanafunzi watano waliohusika katika tukio la kuchoma moto shule ya sekondari ya wavulana ya Oswe na kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 26. Mwangela amefikia hatua hiyo mara baada ya kamati aliyoiunda kuchunguza chanzo cha ajali ya moto uliotokea shuleni hapo Julai 3 mwaka huu kubaini kuwa wanafunzi wawili Naftari Nganga na Colin Kisinga ndio waliochoma mabweni ya shule hiyo, huku wenzao watatu wakiwa na taarifa za mipango hiyo na hawakuripoti. Amesema wanafunzi hao walianza mpango wa kuchoma moto mabweni mnamo Julai 28 kwa kununua vifaa vya kuchomea. Ilipofika Julai 2 walijaribu kuchoma bweni lakini halikuwaka. Julai 3 walichoma bweni likawaka na kusababisha hasara hiyo, na Julai 6 walifanya jaribio lingine tena la kuchoma moto ghala la chakula lakini halikuwaka. Ametoa miezi mitatu kwa wazazi wa Naftari na Colin, kila mmoja alipe shilingi milioni 7.3, na mmiliki wa shule pia alibainika kuwa na uzembe wa kutoweka vifaa vya kuzimia moto, hivyo alipe shilingi milioni 7.3, huku mwalimu wa zamu siku ya tukio, mlinzi na patron nao wakitakiwa kulipa shilingi milioni 4 ili kufidia hasara iliyotokana na ajali hiyo ya moto.
Taifa letu. Tabia hizi mbovu msiziige wala msizifanye. Sawa? Mtachoma moto? Kweli mtachoma moto? Mkichoma tena moto sasa nakuja na polisi. Sio huyu kamanda wa polisi peke yake, nakuja na polisi na hawa wanamgambo hao wenye combat hao. Mmenielewa? Hiyo kitu muiache kabisa. Kwa hiyo nendeni sasa darasani, nendeni mkasome. Walimu nawatakia kazi njema, nendeni mkafanye kazi ya kuwafundisha hawa watoto. Lakini toeni pia na elimu ya uraia vizuri.
Aidha, Mwangela amewaagiza maafisa elimu wote mkoa wa Songwe kuhakikisha wanafanya ukaguzi katika shule zote ili kubaini endapo elimu ya tahadhari ya majanga ya moto na vifaa muhimu kwa ajili ya kuzima moto vimewekwa katika maeneo ya shule pamoja na kuzingatia taratibu, miongozo ya uendeshaji wa shule. Pia amewataka wanafunzi kuzingatia masomo na kuacha tabia za kujiingiza katika vitendo viovu vinavyoweza kuharibu maisha yao, kwani taifa linawategemea wawe wananchi bora na viongozi au watendaji wa baadaye. Mama mzazi wa mwanafunzi Colin aliyechoma moto shule, Bi Agnes Kisinga, amesema kitendo alichofanya mwanafunzi huyo si kizuri na amesikitishwa sana, huku akitoa wito kwa walimu kushirikiana na wazazi katika malezi, huku akiwaasa wanafunzi kuzingatia masomo. Naye mwanafunzi Dennis Petro wa kidato cha tatu katika shule hiyo amesema tukio hilo limewasababishia hasara kwa kuwa vifaa vya shule viliteketea kwa moto, huku akiwaasa wanafunzi kuzingatia masomo na kuacha matendo mabaya kama ya kuharibu mali za shule. Mwenyekiti wa bodi ya shule ya wavulana Oswe, Fabian Mwaliego, amemshukuru mkuu wa mkoa wa Songwe kwa kuchukua hatua muhimu katika kukabiliana na janga la moto lililotokea shuleni hapo, huku akiahidi kurekebisha mapungufu yaliyobainika katika shule hiyo. Mtazamaji wa Medani TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike Medani TV.